Sawa, na fikiri swali lako la kuhusiana na usajili wa vilabu kwa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu 2025-26 muda wake umeshafika na ni muda ambao kila mtu pengine anatarajia kuangalia timu yake ina kipi cha kuweza kuadd kwenye kikosi chake. Kwa upande wa Azam nafikiri wana wachezaji ambao wanahusishwa nao. Unataja ishu ya Clatous Chota Chama, lakini pia kuna ishu ya Himid Mao kuweza kurejea. Kuna ishu ya Yasser Mzamil kutoka Al Hilal Omdurman ambako alikuwa anafundisha kocha Florent Ibenge ambaye tayari wamempa kandarasi. Sawa, kwa upande wa Azam nafikiri wao wameangalia option ya msimu uliopita wakagundua kwamba pengine mapungufu yalikuwa ni kwa upande wa kocha na wameenda kuboresha eneo hilo kwa kumleta Florent Ibenge ambaye tayari alishawahi kufanya vizuri akiwa na vilabu kama AS Vita kama nakumbuka, lakini pia akiwa na RS Berkane kutoka Morocco pale na akiwapa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kabla hajatimkia kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa ni kocha wa daraja la juu. Lakini linapokuja swala la usajili wa wachezaji, maana yake Azam wao watanufaika na kitu kimoja. Kwanza, yeye atakuwa ndo mtu wa kwanza kuweza kupendekeza ni aina gani ya wachezaji ambao anakuwa na wahitaji. Tayari kuna issue ya kutajwa kwa Clatous Chota Chama ambaye tayari walishawahi kufanya naye kazi RS Berkane kama nakumbuka. Yeye ndo alipendekeza usajili wake kutoka Simba kwa miaka ile, na Chama bahati mbaya hakuwa na nyakati nzuri, kwa hiyo ikawa imemuia ugumu na baadaye akarejea tena Simba. Lakini pia kama nakumbuka Tuisila Rose Kisinda kutoka Yanga alienda pale, yeye ndo alikuwa ni mapendekezo yake. Kwa hiyo wao wamefanya jukumu mama kwanza kwa kuanza na kocha, then wachezaji wanafuata. Kwa itakapokuja kuwa tofauti kwenye issue ya matokeo, maana yake mwalimu ndo anakuwa wa kwanza kuwa appointed. Bana, tulikubaliana 1 2 3. Hakuna kitu ambacho kimetimia kati ya hivi. Na kama vimetimia, havijatimia vile ambavyo kama timu tunakuwa tunahitaji hiki kingefanyika kwa namna gani. Kwa hiyo inabaki kuwa yeye ndo mwamuzi wa mwisho kwenye technical bench, kwa maana kwamba kusajili, lakini pia ni nani ambaye anaweza kumfaa kwenye mfumo wake. Ukimwangalia Ibenge ni aina ya makocha ambao defensive minded coach, ana uwezo mzuri sana wa kuzuia falsafa yake, lakini pia pure counter attack anafanya mashambulizi yale ya kushtukiza anaweza kayafanya kwa muda ambao pengine wewe tayari ulikuwa unajaribu kumpush kwenye lango lake na kuweza kutafuta kuscore, lakini once utakapolose mpira yeye ni mzuri sana kwenye kupiga counter attack. Issue itakuja, je, ni wachezaji sahihi kwa Azam kwa wakati huu ambao wanafanya usajili? Kwa Mzamiru Yassin yawezekana isiwe changamoto. Tulimuona hata kama nakumbuka kuna mechi ambayo Yanga wanakufa chuma mbili Benjamin Mkapa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Uliona moja ya moment ambazo waliziamua ilikuwa ni tukio lake yeye kupiga counter attack na mwisho wa siku kumove on na kwenda kuscore kabla ya Kulibali kama namkumbuka na mpiga tobo Djigui Diarra. Kwa hiyo unaona kwamba wachezaji ambao wengine wanatajwa unaona kabisa ni type ya Florent Ibenge, lakini wengine ile awe na kasi ile, manake kama ipo hivyo kweli amesajiliwa na Azam, manake anahitaji kujituma kweli kweli, kwa sababu ni aina ya makocha ambao wanakupa nyakati mbili tofauti, ku defense lakini pia kupiga counter attack. Sawa, kwa Yanga nafikiri wametoka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia CRDB Federation, bila kusahau ngao ya jamii, msimu unaanza wao wanakuwa ni mabingwa, kwa maana kwamba kwenye ufunguzi wa ligi msimu uliopita. Kwa kwangu mimi nafikiri wao wanachokihitaji kwa sasa, ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo nao wengi wameweza kudeliver kwa zaidi ya 100%. Ile safu yote ya ushambuliaji imeweza kuwapa namba za kutosha, lakini defensive, eneo la ulinzi imeweza pia kuwapa ile stability nzuri. Unaongelea kina Dickson Job, unaongelea kina Baka, kina Shadrack Issa Boka, lakini pia Lydia Aucho kwenye safu ya defense midfield amefanya kazi kubwa sana. Ingawa unaangalia kwa Aucho anachohitaji ni mbadala wake kulingana na age yake na mtu wa kuweza kumsogeza. Ukimwangalia Duke Abuya, kwangu mimi nasemaga sio pure defensive midfield, ni tunasema ni yule ni kiungo ambaye anapenda zile movement za hapa na pale, yani hapendi kukaa sehemu moja, unaweza ukanufaika nayo. Na ndio maana Yanga chini ya coach Ahmed Mild alikuwa na muda mwingi sana anapenda kuwatumia kama pacha, kwa sababu Duke box to box midfield plus Mudathir Yahya basi box to box midfield, lazima wawe na mtu wao ambaye ana uwezo wa kushape team. Yes, kwa upande wa Yanga nafikiri wao maeneo ambao wanahitaji, kwangu mimi nafikiri ni eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba kuna taarifa ya kuondoka kwa Clement Mzize kwamba anahitajika na vilabu kama Zamalek, lakini pia kulikuwa na issue ya Orlando pia nao kuweka dau lao. Still hatujajua ni kipi ambacho mpaka sasa hivi kimefikiwa, lakini bado kumekuwa na tetesi za kwamba bado wanafanya ile kupush kuweza kumbakisha. Kama ikiwa hivyo ni heri, lakini kama anaondoka basi wanahitaji mtu wa mwisho wa kuweza kufanya ile mikimbio ambayo tulimuona Mzize kwenye msimu uliopita alikuwa anaamua mechi nyingi sana kwa namna ya uchezaji wake. Ile ni typical striking force, anafanya vitu vingi sana, movement zake, lakini pia unaangalia uwezo wake wa kuweza kuwahala mabeki wa timu pinzani kukosa utulivu na pengine wachezaji wenzake kuweza kupata nafasi ya kuweza kwenda kuscore. Na ndio maana unakuja kugundua Yanga kwenye ile safu yote ya ushambuliaji kila mchezaji ametoka na namba nzuri sana za magoli. Yes, na kwa Celestine Akwa ni aina ya mchezaji ambaye Yanga pengine wanaweza wakawa na muhitaji kwa aina ya uchezaji wake, ingawa sio standing striker wa moja kwa moja. Ni aina ya wachezaji ambao ana move, ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kuattack, ana uwezo wa kusimama, ana uwezo wa kutokea wide pande zote, kulia na kushoto. Ni aina ya mchezaji ambaye anakupa vitu vingi sana kwenye.